Karibu tena katika Ulimwengu wa Movie. Leo nafanya recap ya love story na drama iliyotoka mwaka 2025 titled Never Say Goodbye. Spoilers ahead, watch out and take care. Filamu inaanza tukimwona mwamba mmoja akiwa anakimbia. Huyu mshikaji anaitwa Alex na anakimbia namna kama anakimbizwa na mtu hivi. Alex haoneshi nia ya kusimama kabisa, lakini alikuwa amechoka sana. Kwenye moja na mbili tunamwona akipata upenyo na kuingia kwenye mjengo karibu na mtaa aliyokuwa anakimbia. Hiyo yote ikiwa ni baada ya mlinzi kumfungulia bosi wake geti. Yaani mshikaji ni mwendo wa kunyemelea tu anavyoingia mle ndani. Baada ya kushtukiwa na mlinzi, mwamba anamteka bosi mtu huku akisisitiza kuwa na silaha. Haya, nipelekeni ndani haraka. Yaani bila fujo, hiyo ni ruti ya moja kwa moja mpaka ndani ya mjengo. Jamani kaka jambazi usiniue. Haya wote pigeni magoti hapo. Mdogo mtu naye anajikuta kaingia kwenye ule msala. Haya na wewe hapo njoo hapa. Unataka nini jamani? Naomba usituue tu. Nasema kimya, nikiona mtu anasimama nampasua hapa hapa. Jamani hapana hapana. Mle ndani ilikuwa ni mtafutano kweli kweli. Tuambie tu unataka nini kaka jambazi? Nataka maji. Maji. Maji? Jambazi gani anaomba maji? Alafu huyo muuni akazima pale pale. Nancy anavyomwangalia vizuri hivi anaona jamaa ana silaha kabisa. Kuona vile pressure ndio inashuka. Basi baada ya muda kidogo muuni anazinduka. Kwenye harakati za kuinuka mara anamtishia na kilungu. Ukiinuka tu na kubamiza nacho. Mlinzi naye hapoi wala haboi. Sema Alex anaendelea kuomba maji tu. Naomba maji. Maji. Basi kwa huruma Nancy anamtuma Amara amletee mshikaji maji. Baada ya kupewa maji tu mwamba anagugumia kwelikweli na baada ya hapo ndio anakaa sawa. Haya, tuambie wewe ni nani na unataka nini? Naitwa Alex, pia mimi ni yatima. Nilipokuwa natoka kazini siku moja, nilitekwa na vibaka na wakanipeleka sehemu kunifungia. Nikiwa huko walinigeuza kuwa mfungwa wao, na sijui nimekaa huko kwa muda gani, lakini mimi ni mkazi wa Abuja.
Kwa hiyo walikuteka kutoka Abuja wakakuleta mpaka huku Lagos.
He? Ngoja kwanza, huku ni Lagos?
Ndiyo, huku ni Lagos.
Ah, sijawahi kabisa kuwepo huku. Nimetoroka juzi juzi tu nikijua bado nipo Abuja. Mwamba alikuwa anatia huruma kwelikweli akiwaambia hakuwa na lengo la kuwadhuru kabisa. Baada ya kusema hivyo, mchizi aliwaomba wamstiri pale mjengoni walao kwa usiku mmoja tu ili watekaji wake wanapojaribu kumtafuta wasijue alipo. Lakini Amara hakutaka kusikia stori zaidi, hivyo akamwomba mwamba aondoke nyumbani kwao. Mshikaji aliwabembeleza sana kuwa hana sehemu ya kulala wala ya kuanzia, lakini Amara hakumuelewa kabisa. Kwa upande wa Nancy, kwa namna moja alitokea kuamini maneno ya mwamba, lakini hakuweza kumruhusu akae ndani ya mjengo kwa kuwa alikuwa hamjui. Kinyonge sana Alex anachomoka ndani ya mjengo huku Amara akiendelea kumtishia na kilungu tu. Basi siku iliyofuata tunamwona Nancy akimkuta mwamba kalala pale nje ya mjengo wake. Hivyo bidada anamwamsha.
Kaka, bado unafanya nini hapa tena?
Nitaenda wapi tena? Hapa sina sehemu ya kwenda kabisa. Naomba unisaidie dada yangu. Alex alimwomba sana Nancy amsaidie hadi bidada akabadili mawazo yake na kuamua kumsaidia mwamba. Wanavyoingia mjengoni, Nancy anamwomba ajitambulishe tena. Hivyo mwamba anamwambia jina lake huku akisisitiza kwamba alitekwa na vibaka kwa muda mrefu alipokuwa huko Abuja. Nimetoroka juzi tu na nimekuwa nikikimbia kwa muda mrefu sana ili kuwakwepa wale vibaka. Nikiwa njiani sikujua nilipo kabisa, hivyo niliendelea kukimbia hadi nikajikuta mitaa hii.
Kwa hiyo hauna ndugu wala marafiki huku, si ndio? Hapana, sina.
Kwa upande wa Amara hakushawishika kabisa na ile stori ya mwamba, lakini Nancy alimwamini. Basi baada ya hapo Nancy anakubali kumsaidia na kumpeleka kwenye chumba atakachokuwa analala wakati bado anajipanga kuweka mambo yake sawa. Basi siku iliyofuata tunamwona mwamba akiwa anafanya usafi pale sebleni. Mdogo mdogo maisha yake akiwa yameanza ndani ya mjengo ule. Muda kidogo tunamwona mdogo mtu akitokea pale sebleni na kumwashia moto Alex, kwani hamuamini kabisa.
Naona umetumia juju kumteka dada yangu, sio?
Unamaanisha nini?
Na wajua watu kama wewe mnajifanya watakatifu
ili mpate mnachokitaka. Yaani Amara hajafurahishwa kabisa na lile swala la Alex kukaa mle ndani, na anaamini mwamba ametumia juju kumfanya Nancy amkubali kukaa pale ili akamilishe lengo lake. Kabla hapajachangamka, sister mtu anaingilia kati na kuwakatisha.
Amara, inatosha sasa.
Yaani Amara hamuamini kabisa Alex. Basi ili kuepusha fujo, Nancy anamwambia Amara akaendelee na mambo yake. Wanapobaki wawili pale sebleni, Nancy anamwambia Alex ajiandae ili akamnunulie viwalo. Basi baada ya masaa kadhaa tunamwona Nancy na Alex wakirudi kutoka shopping. Upande wa Alex sasa hivi mambo ni safi safi kabisa, hamna tena kauka nikuvae. Ili kumshukuru kwa alichomfanyia, mwamba anamwomba awapikie chakula na bidada anamkubalia. Basi baada ya hapo tunamwona Alex akiwa anapika msosi wa pamoja pale jikoni. Hehe, lakini pale mlangoni Nancy naye alikuwa anachungulia akihofia kuwa Alex ataweka kitu kwenye msosi. Bidada Nancy haamini amini, yani ni mwendo wa kuchungulia tu. Naam, baada ya Alex kumaliza kupika tunamwona Amara akiingia pale jikoni kutafuta msosi. Yaani Amara hana habari kabisa kuwa kile chakula kimepikwa na mwamba Alex. Kwa upande wake ni mwendo wa kukisifia tu.
Nancy dada yangu, naona leo umepika chakula ninachokipenda. Wow.
Amara achoke kusifia kile chakula kwani ni kitamu sana. Alex anamwangalia anavyokinjoi hivyo anamuuliza, "Umekipenda eh?" Bidada anamkata jicho tu alafu hata amjibu kitu. Hivyo mwamba anamwambia, "Nimekipika mimi hicho." Hehe. Kusikia vile majuto akaanza kama yote. Amara analia huku akikitema kile chakula akijua Alex amekiwekea sumu.
Dada nakufa.
Mama nakufa. Alex anamshangaa tu, huyu vipi tena? Amara alilia sana huku akijaribu kujitapisha kile chakula, lakini wapi, kimeshaenda hicho. Nancy si ndio akaamua aingilie kati.
Kuna nini hapa jamani? Dada, nimekula chakula chenye sumu.
Sijaweka sumu kwenye hicho chakula. Anafanya yote hayo kwa kuwa nimemwambia kuwa mimi ndio nimekipika. Amara, ya kweli haya?
Dada ameweka sumu huyo, usimwamini.
Haya, simama na uende chumbani kwako, naona unazidi kunichanganya tu.
We kama umeniua sawa tu.
Huyo anaenda kutafuta maziwa. Baada ya lile tukio mle jikoni, basi ule muda msosi tunamwona Nancy akizungusha uma kwenye sahani tu, na yeye kauoga kama kote, akihisi kuwa Alex ametia sumu kwenye kile chakula. Alex anaendelea kumsisitiza, sijaweka sumu kwenye hicho chakula kabisa. Hapana, sijasema kwamba umeweka. Najua, lakini huhitaji kuniambia chochote, kwani sura yako inaelezea kila kitu. Nancy alishindwa kubisha kabisa baada ya kuambiwa hivyo. Ili kumtolea hofu, mwamba anakionja chakula chake. Baada ya kuona hilo tukio, hapo sasa Nancy ndo anapata amani. Basi siku iliyofuata ile mida ya usiku, tunamwona Nancy akimlalamikia Amara kwa kushindwa kupampa maji kwenye matenki. Hiyo yote ikipelekea ukosefu wa maji mle ndani ya mjengo. Baada ya kuona Amara hamjibu, anaamua kushuka mwenyewe ili akayapampu maji. Anapofika pale sebuleni anakutana na Alex akiwa anaangalia TV. Hivyo anamuelezea kuhusu ishu ya maji kukata na Alex anaomba kumsaidia. Wanavyotoka nje kwenda kuicheki ile pump, wanaikuta imeharibika na ni usiku sana kumuita fundi. Nancy anajiuliza sana ni namna gani ataoga kwani hamna maji kabisa. Hivyo Alex anamwambia Nancy, kuna maji nilitunza kwenye ndoo pale chumbani kwangu, unaonaje nikikupatia? Ndiyo, nipatie tu nikaoge. Sawa, basi ngoja nikuletee chumbani kwako. Mdogo mdogo yani Nancy anaendelea kumwamini Alex siku hadi siku. Alex hakuchelewa kabisa na tunamwona akimpelekea Nancy yale maji. Upande wa sebuleni, Amara anamsubiri Alex kwa hamu kweli. Ile anavyoshuka tu.
Naona ushaanza kumshawishi dada yangu sasa eti. Na unataka kumshawishi akupende, si ndio?
Amara, najua huniamini lakini najaribu kumlipa dada yako kwa wema aliyonitendea.
Na wajua watu kama wewe, unataka umshawishi akupende, alafu mwisho wa siku unamuua na kuchukua mali zake zote.
Anachopitia Alex kwa Amara ni kashfa tu kila siku. Sema mwamba kinyonge sana hawezi kufanya kitu, hivyo anakuwa mpole. Basi siku iliyofuata tunamwona Nancy na marafiki zake wakiongelea kuhusu sherehe ya wapendanao.
Nancy, vipi umeshapata boyfriend kweli? Hapana, kwa sasa hivi mimi sihitaji boyfriend kwa kweli. Kipenzi, inabidi utafute mtu, kwani kwenye hiyo sherehe tunayoenda kila mtu ana boyfriend wake, na ukiwa wewe peke yako utakuwa mpweke sana.
Kwa upande wa Nancy anaendelea kusisitiza kuwa hahitaji boyfriend, lakini message delivered.
Kama hauna mtu, niambie nifanye namna nikuunganishe na yule kazini wangu. He, kazini yupi huyo?
Yaani yule mbalabai ndo nataka umuunganishe na Nancy.
Sawa, inatosha jamani, nitatafuta mmoja kwa ajili ya hiyo siku.
Nancy alibananizwa kwelikweli hadi akaona akubali kutafuta boyfriend. Basi upande wa pili tunamwona Alex akiwa anajiandaa kupika msosi. Sio muda Amara naye anaingia mle jikoni. Karibu Amara.
Usiniongeleshe.
Kwa nini unataka nisikuongeleshe?
Kwani ujiongezi? Sikupendi na sitowahi kukupenda wala kukuamini.
Basi sawa, ngoja mimi niendelee kupika.
Yaani ninavyokuchukia, natamani hata nikupige mingumi.
Hehe, Amara na balaa kama lote, kumbe anasubiria msosi wa mwamba. Basi baada ya masaa machache tunamwona Amara akiwa anapakua msosi aliyoupika Alex. Ile kuto kumwamini tena haipo kwenye msosi. Akiwa kwenye tukio, Alex anamkuta mle jikoni. Yaani haraka sana anauficha ule msosi. He, lakini mwamba Alex alikuwa ashaona tukio zima.
Nini sasa?
Huko anawahi kutoka mle jikoni na ule msosi. Alex anamwangalia tu alafu anacheka. Kumbe unayapenda mapishi yangu eh. Baada ya lapcha hizo tunamwona Alex akimpelekea Nancy chakula. Kwa upande wa Nancy ana mawazo sana juu ya kutafuta boyfriend kwa ajili ya siku ya wapendanao. Hivyo kabla Alex hajatoka chumbani kwake, anamwomba ampe company siku hiyo. Yote hiyo inaashiria siku hadi siku Nancy anazidi kumwamini na kumwelewa mwamba Alex. Basi siku iliyofuata tunamwona Amara akienda kuongea na dada yake juu ya Alex.
Nancy, mimi sipendi kukuona ukiwa karibu na Alex. Kivipi tena? Si unaona hadi chumbani kwako anaingia sasa hivi. Aliingia kuniletea chakula tu. Chakula? Siku nyingine si atakuja kulala kabisa.
Amara, najua umpendi na umwamini, lakini nashangaa kukuona unakula chakula chake tu. Na kama lengo lake lilikuwa ni kutuua, angeshafanya hivyo tokea mwanzo.
Sawa, lakini mimi bado simuamini.
Amara, hem nenda chumbani kwako, naona unanichanganya tu. Niache nipumzike. Basi ile baadaye wakiwa wanapata chakula cha pamoja, Alex anamuuliza Nancy kama itapendeza kwenda kwenye pati ile na muonekano wake, akihofia kuwa hatakuwa na mvuto. Nancy naye hapoi wala haboi, akaanza kumsifia mwamba. Ndiyo, itapendeza na una mvuto mkubwa sana kisura. Ukiangalia na hicho kifua chako kuja hadi kwenye mikono, kiufupi upo fiti sana. Hehe, Nancy anajisahau kabisa na kufunguka hisia zake kwa mwamba. Haraka Amara anamkatisha. Hoho, we Nancy, Ndio bidada anajishtukia sasa. Naam, kusikia vile mwamba anamshukuru sana. Baada ya msosi, kipande cha chumbani tunamwona Nancy akijilaumu sana kumsifia mwamba Alex. Yaani wakati ule anaongea akili yake ilikuwa mbali kwelikweli. Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Alex akimpelekea Nancy chai. Mazoea mengi sana kati ya wawili hao, kumbe wanapendana kwa mbali. Basi baada ya rapture siku hiyo tunamwona Alex akiingia mjengoni ile mida ya mchana. Anapofika pale anakutana na Amara, yaani kashfa zinaendelea kama kawaida.
Kwa hiyo unahisi kwa kuweka ukaribu na dada yangu itakurahisishia kupendwa, si ndio?
Je, kuna shida na hilo?
Ndiyo, kuna shida. Kwani ujioni ulivyo? Kwanza ni mchafu alafu hauna hela kabisa.
Unajua hamna anayechagua kuwa maskini. Maisha yapo hivyo Amara. Kuna watu wanapata kwa shida na wengine kirahisi sana, lakini maskini anastahili upendo. Kila mtu anafaa kupendwa, hamna mtu anayependa kuchukiwa. Jibu ni ndio, nampenda sana dada yako Nancy, lakini ni sawa tu kama hanipendi. Amara hamuelewi kabisa mwamba Alex, ni mwendo wa kumkata jicho tu huku akiwa anaondoka. Basi ile baadaye, baada ya Nancy kutoka kazini, Amara anaenda kuongea naye pale sebleni.
Nancy, hivi unajua Alex anakupenda? Aliniambia mchana nilivyokuwa naongea naye.
Kwanza kuanzia lini nyie wawili mnaongea? Baada ya kuulizwa hilo swali, mdomo unakuwa mzito kwelikweli.
Ni kwamba tu niliamua niongee naye ule mchana ili nimkatishe tamaa kuwa humpendi. Na tulivyokuwa tunaongea, hapo ndo akaniambia kuwa anakupenda.
Dada mtu hana cha kusema kabisa, ni mwendo wa kukaa kimya tu.
Mbona usemi kitu? Unataka niseme nini sasa? Chochote, hauwezi ukampenda mtu kama yule na jinsi alivyo.
Amara, punguza jazba. Una uhakika hujaanza kumpenda kweli? Ili kubadili mada, Nancy anamwambia kuwa yupo busy anaangalia movie ili kukwepa kumjibu. Yaani dada mtu anakosa usemi kabisa juu ya hiyo mada. Basi siku iliyofuata tunamwona Nancy akiwa anajiandaa kwenda mazoezi. Anapofika pale sebreni anakutana na Alex. Baada ya kumuona tu anakumbuka kuhusu maneno aliyoambiwa na Amara kuwa Alex anamzimikia kinoma. Hivyo haraka bila kupoteza muda anamuuliza mwamba,
Eti Alex, unanipenda?
Baada ya kusikia hilo swali, mwamba anapata kigugumizi kama chote. Sorry, umesema?
Nilikuwa nakuuliza kama unanipenda, kwani Amara aliniambia kuwa ulimwambia hivyo.
Yaani mwamba anaogopa kumjibu ndio, kwani Nancy ni bosi wake. Haraka sana mwamba anajiwahi kumuomba msamaha Nancy. Ah, samahani sana. Mbona unaomba samahani tena? Kwa sababu sipaswi kufikiria hayo kabisa. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na haitokuwa sawa kabisa mimi kuwaza hivyo, kwani mimi ni maskini tu. Baada ya kusikia mwamba kajishusha vyeo, Nancy anamwambia,
Unajua sipendi kumuona mwanaume akijiongelea vibaya.
Alex ni kutoa macho tu. Ukimya unavyotawala, yani haraka sana Nancy anabadilisha mada.
Nikirudi kutoka gym tutaenda shopping ya nguo kwa ajili ya ile party.
Baada ya kusema hivyo, Nancy anaondoka pale. Nancy anamuelewa sana Alex, lakini hawezi kumwambia kabisa. Naam, baada ya rapture zote siku hiyo, tunawaona wakiwa pamoja kwenye ndinga wakielekea shopping. Na baada ya masaa kadhaa wakiwa wametoka shopping, tunamwona Alex akiwa anajaribisha pamba kale alizonunuliwa na Nancy. Muhimu ni kupanga kodi kwa ajili ya mtoko wa ile party. Kwenye moja na mbili anavyotaka kunyoa udevu, anashangaa kuona mashine haifanyi kazi kabisa. Hivyo chapo anaenda kwa Nancy ili amuelekeze jinsi ya kuiwasha. Anapofika pale, Nancy anamsaidia mwamba kuiwasha, kwani elimu ilimchenga kidogo. Naam, ili kuchangamsha vitu kati yao, tunamwona Nancy akimnyoa nywele mwamba Alex. Yaani mdogo mdogo tunaona chemistry kubwa sana kati ya wawili hao. Basi baada ya muda kidogo tunamwona Nancy akiwa amemaliza kumnyoa nywele mwamba Alex. Mwamba kujiangalia kwenye kioo hivi, anaguswa na hisia kali sana baada ya kuiona sura yake iliyopotea kwa muda mrefu tokea ametekwa. Wow, huyu ni mimi kabisa. Alex anaongea hivyo kwa furaha baada ya kuiona sura yake iliyopotea kwa muda mrefu. Kwa upande wa Nancy, moyoni anazidi kuchanganyikiwa anavyomuona muuni alivyo handsome. Ili kusherehekea furaha ya Alex, Nancy anamwomba wanywe wine kidogo. Naam, basi baada ya mbili tatu tunamwona Nancy akiwa amelala kifuani kwa mwamba Alex. Yaani hataki shida kabisa. Katika hali ile wanaongea yaliyo moyoni na kufunguka hisia zao.
Natamani hautowahi kunichukia Nancy, kwani mapenzi hayatabiriki. Kwa nini nikuchukie? Au kuna kitu umenificha? Hapana, nilikuwa naongea tu.
Unajua napenda sana unavyonifanya nijisikie. Naogopa tu kwamba siku moja naweza kukupoteza.
Na mimi napenda sana unavyonifanya nijisikie. Pia naogopa kwani ni mara ya kwanza kuwa na ukaribu na mtu wa kimapenzi. Halafu hata sikujui, lakini nimejikuta nashindwa kujizuia kabisa juu yako.
Maongezi kati yao yanatengeneza chemistry kubwa sana na ukijumlisha na ile wine, hisia zikosekani kabisa. Kwenye moja na mbili, Nancy anajikuta kamkiss mwamba Alex ili kumuonesha anampenda sana. Naam, na tunaona love ina dominate mdogo mdogo kati ya Alex na Nancy. Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Alex akimpelekea Nancy chai walau kupunguza hangover. Aibu nyingi kinoma kati ya wawili hao wakikumbuka kilichotokea usiku uliopita. Ili kutoa ukimya, Alex anamwambia Nancy, unajua jana nilitaka kukwambia nakupenda sana, lakini nikahofia utakuwa umelewa na usingeniamini na maanisha hilo kutoka moyoni.
Ungeniambia tu hiyo jana, nilikuwa sijaelewa sana.
Oh, kwa hiyo unakumbuka kilichotokea?
Ndiyo, nakumbuka.
Alex na Nancy wanaishia kucheka tu, kwani mwamba alijua bidada hakumbuki. Nancy anazidi kufunguka kwa Alex na kumwambia asimuumize kwani ametokea kumpenda sana, na mwamba anaahidi kutowahi kumuumiza kabisa. Baada ya mazungumzo hayo, tunaona wakipeana hugs nzito kama mwanzo wa mahusiano hayo. Sio muda, Amara anatokea na kuwakuta kwenye tukio.
Yaani alitokwa na macho huyo. Ili kuepusha lapcha lapcha, haraka sana Alex anaondoka pale. Nancy, mmeshaanza na hugs tena kitandani. Amara, nimetokea kumpenda sana, siwezi kulipinga hilo. Dada, nataka kunipa pressure eti. Unatokaje na maskini kama huyu? Amara, kwani atabaki hivyo milele? Si atabadilika tu baada ya kupata kazi. Walibishana sana pale, hivyo Amara akawa hana usemi juu ya swala hilo baada ya kuona Nancy anampenda sana Alex. Sema alimsisitizia awe makini tu. Baada ya mazungumzo, Amara anamtaarifu Nancy kuwa ataenda kwa rafiki yake Martha na atakaa huko kwa wiki moja. Sema kama kutakuwa kuna shida yoyote ampigie simu na atakuja. Basi siku iliyofuata ile mida ya usiku tunamwona Alex na Nancy wakiwa tayari kwenda kwenye ile party ya wapendanao. Bigman na mpenzi wake wamewaka kwelikweli, huku love ikizidi kudominate. Baada ya dakika kadhaa tunawaona akiwa wamefika eneo ambalo party inafanyika. Wanapofika pale, Nancy anakutana na marafiki zake wanaomsifia kwa kupata mchumba handsome sana kama ulimwengu wa movie. Wanavyomaliza kutambulishana na kujuana, tunaona wakielekea kwenye party. Baada ya party tunamwona Mr. na Mrs. wakikiwasha pale nyumbani. Oho, joto kali kwelikweli, hem, ngoja nitoe hilo shati. Hehe, mambo ni mengi, muda ni mchache. Basi siku iliyofuata ile asubuhi baada ya kazi nzito, tunamwona Nancy akienda kumfungulia mtu mlango baada ya kumsikia akibisha hodi. Anapofika pale anakutana na jirani yake kwa jina la Henry, anayejitambulisha kwake na kumjulisha kuwa ni jirani yake mpya. Mambo ya ujirani mwema haya. Upande wa chumbani, Alex anapata wasiwasi sana juu ya Nancy kwani bado hajarudi. Hivyo haraka na yeye tunamuona akishuka kwenda kumwangalia. Anapofika pale nje, mwamba anaonekana kapagawa sana baada ya kumuona Henry. Mwamba Henry karibu mambo. Jaden! Nancy anashangaa tu kusikia vile. Kaka, vipi? Ni wewe kweli? Ah, I say, umeshatoka jela tayari? Nancy si ndio kapagawa tena? Kaka, hongera sana, nilijua utakaa miaka 13 jela. Hehe, Henry anazidi kuharibu mambo tu. Anavyomaliza kuongea nao anawaaga, alafu huyo anaondoka. Mwanangu Jaden, nakubali sana mwanangu, nakubali sana. Huku upande wa nyuma mwamba hajui kabisa kama ameacha msala. Baada ya lile tukio, haraka sana Nancy anaingia ndani huku akiwa amechanganyikiwa balaa. Mwamba naye haraka anamfuata akimwomba kumuelezea juu ya maneno aliyosikia kwa Henry.
Jina lako ni nani? Alex au Jaden?
Jaden.
Mama yangu, nilikuamini.
Ona, naomba nikuelezee tu.
Ili uendelee kunidanganya, si ndio?
Baby, nisikie.
Usiniite baby. Kwa hiyo hukutekwa, si ndio?
Muoni kimya tu.
Nijibu.
Hapana. Sijui nilijichanganya wapi kukupa moyo wangu. Baby, sikumaanishi kukudanganya kabisa, lakini nilitaka kukwambia ukweli, sema nilikuwa naogopa kama ukisikia mastori yangu hutonikubali kama nilivyo.
Umenitumia Alex, yote kwa sababu ya udhaifu wangu wa kukuamini. Hapa sijui nikuite Alex au Jaden. Angalau basi hata uniambie ulienda jela kwa sababu ya nini?
Mwamba kimya tu.
Jaden, nijibu.
Kwa kesi ya mauaji.
Mama yangu.
Nancy, nilipelekwa jela kimakosa tu, lakini sikufanya hicho kabisa. Kusikia vile, Nancy anazidi kuchanganyikiwa tu. Na haraka sana Nancy anakimbia chumbani kwake ili kujifungia. Nancy alilia sana kwa uchungu, moyo ndio huo ushampenda Alex, alafu hajui afanye nini. Nje ya mlango, mwamba aligonga sana mlango, lakini Nancy hakuweza kumfungulia kabisa. Ili kujihakikishia usalama, Nancy alimpigia Amara na kumwomba aje nyumbani haraka sana. Pale mlangoni, Alex alijielezea sana kuwa yeye sio muuaji kwa kuwa alisingiziwa, lakini Nancy hakuweza kumuelewa kabisa licha ya hayo maelezo yote. Basi siku iliyofuata ile asubuhi tunamwona Nancy akishuka pale sebleni baada ya mawazo yake kupungua. Anapofika pale, Alex anajaribu kuongea naye lakini Nancy anamwambia kauli moja tu, nikirudi naomba nisikukute kwangu. Kabla hajaondoka, Alex anamwambia kilichopelekea yeye afungwe jela. April 10, miaka 5 iliyopita, nilikuwa narudi nyumbani kutoka kazini nikimwahi mama yangu aliyekuwa mgonjwa sana. Nikiwa barabarani kuelekea nyumbani, nilimuona mtu akishushwa na gari la watekaji baada ya kupigwa sana. Nilivyoona kitendo hicho, niliwahi kwenda kumsaidia yule mtu baada ya lile gari kuondoka. Hapo ndio Nancy anageuza shingo yake kumsikiliza vizuri. Nilivyofika pale kumsaidia, alikufa mikononi mwangu, na wakati huo huo mapolisi walifika eneo lile na kunikamata mimi kama muuaji. Maisha yangu yote najuta kumsaidia yule mtu, kwani siku ile ndio maisha yangu yalibadilika. Baada ya pale nilitupwa gerezani bila hata ushahidi wowote na sikuwahi hata kupelekwa mahakamani kujitetea. Na kwa kuwa nilikuwa maskini, sikupewa haki ya kusikilizwa kabisa. Nikiwa gerezani nilipata taarifa kuwa mama yangu alifariki kwa presha baada ya kusikia nipo jela. Na taarifa hizo aliniletea Henry mwenyewe siku amekuja kunitembelea. Niliumia sana kusikia vile na ilinichoma zaidi kutokuwa na uwezo wa kumwaga katika msiba wake. Kwa miaka mingi nilisali sana angalau nipate nafasi ya kuona kaburi lake tu, na hatimaye maombi yangu yalijibiwa, kwani siku moja nikiwa jela watu walikuwa wakitoroka na hiyo ndio ilikuwa nafasi yangu. Nilikuwa radhi nife nikijaribu, kwani nilikuwa nimeshayachoka maisha ya mle ndani. Kwa bahati Nzuri nilifanikiwa kutoroka na nilikimbia bila kuangalia nyuma. Na ile siku nimefika hapa kwako nililazimika kukudanganya, kwani ungeujua ukweli usingeweza kunisaidia kabisa. Nancy, kama ningekwambia nimetoroka gerezani, je, ungeweza kunisaidia kweli? Hehe, Nancy mdomo mzito kwelikweli na anashindwa kujibu swali. Ule ujumbe ulimgusa sana Nancy mpaka kwenye chemba ya moyo, lakini bidada alitia ngumu.
Naomba nikirudi nisikukute kwangu au nitawaita mapolisi.
Baada ya kusema hivyo, Nancy akasepa. Alex moyo mzito kwelikweli baada ya kuona mwanamke anayempenda hamwamini kabisa. Basi upande wa pili tunamwona Nancy akiwa kwenye gari lake huku akitafakari maneno ya Alex. Muda kidogo tunawaona mapolisi wakikatiza mtaa karibu na lilipo gari la Nancy. Baada ya kuwaona tu anajishauri sana kwenda kumshtaki Alex kama mfungwa aliyetoroka. Wanavyosogea karibu zaidi, Nancy anashuka haraka kwenye gari ili akaongee nao na amchome Alex. Lakini anavyotaka kuongea anapata kigugumizi na anashindwa, kwani moyo wake unamsuta kwelikweli, hivyo anarudi kwenye gari lake haraka. Basi baada ya muda kidogo tunamwona Nancy akirudi nyumbani huku kanywea sana na kukutana na Alex. Mdogo mdogo Nancy anamsogelea na kumuuliza,
Je, kama wakija kukukamata miaka mbele itakuwaje?
Kama wakija basi watanikuta kwenye nyumba ya mwanamke aliyeuteka moyo wangu, kwani sasa nimechoka kukimbia. Basi haraka sana wanaweka mambo sawa kati yao na love ina dominate, tukiona hugs nzito nzito kweli kati yao. Sio muda kivuruge naye anafika pale.
Dada, kuna nini?
Hehe, poor timing Amara, poor timing. The next day tunaona wakipanga future plans, no stress kabisa. Basi miaka mingi mbele tunaona Alex na Nancy wakibengbeng tu pamoja, yaani love inazidi kukua tu kati yao. Mambo ni mengi sana, basi tunaona wakiwa wamepata na mtoto. Naam, na hapo ndio mwisho wa filamu hii kali kabisa.
Shouts out for the support. Asante kwa kutazama story hii, na kama umeipenda usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia kama ni mpya kwenye industry usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa kile ninapopandisha video mpya.
Hala, over and out mafamilia.